Sasa unajua Mboto, vijana wengi wa sasa hivi tuna ile tabia ya tukitaka kuanza kufanya kitu fulani tunataka mafanikio yale ya pap pap.
Ili tuende sawa, usikurupuke,
Fanya kitu kwa utulivu.
kwa utulivu. Mimi lakini sikumwambiaga mtu, nikakaaga kimya, nikasema kwa nini tunacheza hii movie? Niko mimi, yuko Bambo, yuko Kitale, yuko Ringo, yuko sijui Tin White, sijui tumejazana, yuko King Majuto, yuko mzee nani, cover moja. Lakini nikasema hii nataka siku moja niibadilishe. Ndio nikaandaa script moja kali sana. Inaitwa na movie inaitwa Nampenda Mke Wangu. Niliandika karatasi tatu tu. Mimi sikuwa na libunda hilo. Alafu nikawafuata rafiki zangu wapiga picha na madirector. Jamani, mimi nina shida hii. Tufanyeni hiki na hiki. Hao watu wana vifaa hawa. Wakaniambia basi fresh Mboto, unategemea ni nani anaweza kukaa? Tulikuwa tunabishana, unajua tunabishana mpaka tunatukanana. Mboto, hii kazi haiwezi kwenda. Yaani ucheze wewe tu peke yako. Fulani hayupo. Naambia hapana, mbona Jack Chan anafanya?
Mbona anafanya mwenyewe?
Mbona yule fulani anakaa kwenye cover peke yake? Tujaribuni, tukifeli si basi, tuwekeni budget ndogo tu. Tukaweka ka budget ketu kadogo tu. Tunampata nani? Nikafikiria nikamwambia namtaka Anty Ezekiel. Aje Auntie hapa. Tukakaa mimi, Rashidi Mrutu na John Lister. Akapigiwa simu Auntie, Auntie akaja akasema mimi mambo ya comedy siwezi. Yajui. Mimi nitachezaje jamani? Mboto hivi nitaweza kweli mimi? Kaambia kwa sababu tunachezesha wenyewe. Hii ni movie. Ukikosea tutakata, tutarudia. Sio kitendo cha live.
Tutarudia tena yeye.
Alienda akafanya. Kafanya jambo. Kwenye cover tumekaa mimi na yeye tu. Mara kanivuta tai, mara sijui nini.
Nimeiona ile.
Kazi imeenda, nafikiri pigo lake la kwanza tu kazi imeuza milioni 10 nafikiri. Wakati kazi tulikuwa tunauza ya comedy milioni 1,500,000 hadi milioni. Katika milioni 10 ama milioni 9, sina kumbukumbu vizuri kwa sababu ni muda mrefu sana. Mimi naitwa, naambiwa sasa Mboto, mgao wako milioni 1,500,000 yako hii hapo. Sijawahi shika.
Yaani
Nilitazama ile naona huu mtego huu. Akaweza ukaishika ukasikia mbao. Lakini nikakaa nikasema okay, nilitarajia hivi vitu.
lazima ujue kwamba sio kwamba sikuwa navyo au siwezi kuwa navyo. Kiukweli, kiuhalisia kwamba hii ndo siku yangu ya kwanza kuiona, lakini siwaambia.
Lakini siwaambii. Sikutaka kujua hela nyingine imegawanywa vipi. Lakini uzuri wa rafiki zangu kina Rashidi waliweza kuliweka wazi. Tumemlipa fulani milioni, tumemlipa fulani 500,000, tumemlipa fulani shilingi 20,000, na ukitazama mahesabu yamekwenda vizuri mpaka mimi nachukua milioni 500,000.
Milioni 500,000.
Basi mimi thamani yangu inaanzia milioni.
Ndo kaanza sasa hapo kujua na kujiwekea levels.
Kwamba sasa hivi natakiwa hivi. Nikawaita comedians wenzangu. Sasa tunatakiwa tujitambue sisi ni nani.
Twende Jikoni kila siku ya Ijumaa saa 1 kamili usiku ndani ya ST Bongo.